Habari njema kabisa kuhusiana na kesi iliyokuwa inaendelea katika Mahakama Kuu ya Gauteng nchini Afrika Kusini kuhusiana na kushikiliwa kwa ndege ya Air Tanzania wiki iliyopita. Taarifa ambazo tumezipata hivi sasa ni kwamba Mahakama Kuu hiyo imeamuru ama imeruhusu ndege ya Tanzania iliyokuwa imezuiliwa katika uwanja wa OR Tambo nchini humo kuweza kuondoka. Ndege hiyo ni aina ya Airbus A220-300 na ilizuiliwa katika uwanja huo tarehe 23 mwezi wa 8 kwa amri ambayo ilitolewa na mahakama kufuatia madai ya mkulima aitwaye Hermanus Steyn ambaye alifungua kesi katika mahakama hiyo akidai alipwe fidia ya dola milioni 33. Na kwa mujibu wa Mwananchi Digital wameripoti kwamba leo Jumatano kutoka Afrika Kusini, naibu waziri wa mambo ya nje ya Tanzania Dr. Damas Ndumbaro amesema serikali ya Tanzania imeshinda kesi hiyo bila kutoa fedha yoyote, ambapo mkulima huyo aliyeishtaki serikali ya Tanzania alitaka serikali ya Tanzania iweke fedha kama dhamana ambayo ni dola milioni 33. Hapa wamemnukuu akisema, tumeshinda na ndege imeruhusiwa kuondoka, kwa sasa hakuna kesi yoyote. Sisi tulivyokuwa tunatukanwa kwenye mitandao tulikuwa tunaangalia tu, tulikuwa tunajua kazi tunayoifanya. Lazima ujue huku zimekuja PhD 3. Nimependa hiyo jinsi ambavyo naibu waziri amebrag kidogo kwamba hawakwenda vilaza, wameenda watu na elimu zao na PhD zao, na ndio maana kesi hiyo wameshinda. Lakini vile vile msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas ameandika katika Twitter akisema Mahakama Kuu ya Gauteng Afrika Kusini leo imetoa hukumu na kuamuru kuwa ndege ya Air Tanzania iliyokuwa ikishikiliwa nchini humo iachiwe na mlalamikaji alipe gharama za kesi. Tunawashukuru wote kwa uvumilivu wenu. Kwa maana hii ni kwamba kibao kimemgeukia bwana Hermanus Steyn ambaye sasa anatakiwa alipe gharama za kesi, and I'm sure sio gharama ndogo, kwa sababu wameenda magwiji wa sheria hapa Tanzania zaidi ya watano, halafu kule pia Afrika Kusini kukawa na mawakili wengine. Kwa hiyo ilikuwa ni lundo la mawakili ambao walikwenda kupambana ili ndege hii iweze kuruhusiwa na kufanya kazi kama kawaida. Sasa tutakujuza zaidi pale ambapo utapata taarifa nyingi sana kuhusiana pia na mustakabali wa hii kesi sasa, kwa sababu bwana Hermanus yeye alitaka alipwe hizo fedha ambazo zilitokana na kutaifishwa kwa mali zake miaka ya 80 huko, na serikali ikawa imemlipa takriban milioni 20 hivi dola za Kimarekani, na zikawa zimesalia zingine. Deni likaongezeka likafikia zaidi ya milioni karibu milioni 33. Sasa hizi ndio ambazo alikuwa anazidai, na njia aliyoitumia ili kupewa haki yake ni kwamba akaenda katika mahakama kuu kutaka ndege ishikiliwe, na kweli mahakama ikawa imetoa hiyo oda. Lakini sasa bahati nzuri ni kwamba Tanzania tumeshinda hiyo kesi na ndege inarudi, chuma kinarudi, na bila shaka kitapokelewa kwa shangwe pale katika Terminal 3. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.